Awamu kwa awamu tumekuwa tukiboresha elimu. Waliokuja awamu ya pili wameboresha kwa kiasi chao, awamu ya tatu wameimarisha kwa kiasi chao, awamu ya nne wameongeza ubora kwa kiasi chao. Hivyo hivyo kila awamu inaongeza mpaka tumefika sisi, tumefikia hatua hii. Ndugu zangu, nimeingizwa humu ndani, nimeona yaliyomo. Nimeona madarasa ya mtandao. Watoto wanasoma, wakati mimi naingia wameunganishwa na taasisi ya elimu Kibaha. Darasa linafundishwa kule, wao wanafuata huku kwa kompyuta zao, kila mwanafunzi na kompyuta yake. Hapa ndipo mapinduzi yetu yalikokuwa yanaelekea. Mapinduzi ni maendeleo, hatua baada ya hatua. Yale mapinduzi ya kutafuta uhuru tulimaliza. Sasa hivi ni maendeleo, hatua baada ya hatua, na kulinda uhuru wetu. Ndiyo mapinduzi yetu sasa hivi. Humo ndani nimekuta kuna maabara, laboratories za kisasa sana. Hata sisi tulivyosoma lebo zetu zilikuwa zina chupa chupa tu, mercury, sijui sulfur, sijui nini, sijui nini, mnaonyeshwa hii ndio mercury, ukiitia hiki kinakuwa hiki hivyo. Lakini humo ndani lebo za kisasa sana. Physics ina lebo yake, chemistry na biology ina lebo yake. Vijana wanasoma. Huko nyuma tulikuwa tukifanya mitihani form 4. Zanzibar usiitafute juu, nenda chini, itafute Zanzibar iko wapi. Utaikuta ya pili kutoka chini au imefanya vizuri ya nne kutoka chini. Lakini sababu ilikuwa watoto wetu hawafundishwi practicals, hatukuwa na laboratories kwenye mashule, hatukuwa nazo. Sasa tumewajengea za kisasa. Nilikuwa nazungumza na walimu humo ndani, nawaambia hatutaki kusikia 0 wala 4 kama sababu ni laboratories hizi hapa. Lakini jengine tumeweka makompyuta humu ndani, sio tu ya wanafunzi wasome extra curriculum, walimu boresheni ujuzi wenu kupitia kompyuta hizi. Kupitia kompyuta hizi watoto wametoka, kaeni kitako, ingieni, tafuta kesho nasomesha somo hili, huko ulimwenguni wanasomeshwaje? Utakuwa mwalimu mzuri, utakuwa mwalimu bora, na hizi laboratories zitatumika vizuri. Kwa hiyo mimi niwapongeze kwamba tumefikia hatua hiyo. Lakini kwa nini tumefikia hatua hiyo? Au kabla hapo niangalie hadhi ya elimu ilivyokuwa nyuma kabla mapinduzi na sasa hivi. Takwimu zinasema kwamba kabla mapinduzi Zanzibar hii yote, Unguja na Pemba, tulikuwa na shule 62. Kati ya hizo za sekondari nadhani ni tano tu za sekondari, na nursery school ilikuwa moja tu Saateni, ambao watoto wote wa miaka hiyo walobahatika kupita nursery tulipita hapo Saateni, moja tu. Lakini sasa hivi fikirieni kuna nursery schools ngapi zilizoko ndani ya nchi. Hiyo ni mwaka 64, na watoto wote waliokuwa shule wakati huo, ingawa pia idadi ya watu hatukuwa wengi, lakini watoto sekondari na msingi na nursery walikuwa 25,432. Leo 24 tuna skuli 1308. Hizo ni msingi nadhani sekondari na mchepuo. Waziri yuko hapa, nadhani anatikisa kichwa, ndio 1308. Lakini enrollment yetu
Habari hii inatokea jijini Arusha, inahusiana na hoteli ya kimataifa ya Parrot Hotel. Hoteli hii ina hadhi ya nyota 4 ya ukweli iliyopo Kaloleni jijini Arusha. Jengo lake ni la ghorofa lenye floor 13, vyumba 116 vya kulala vyenye hadhi tofauti tofauti. Hapa kuna executive suite, junior suite, executive, standard bedroom, double deluxe na twin bedroom. Parrot Hotel ndani yake ina migahawa miwili, mmoja ni maalum kwa ajili ya kupata kahawa za aina zote, sehemu ya pili ni ya kupata chakula pekee. Hapa kuna bar maalum yenye swimming pool iliyopo floor ya 3. Kuna kumbi za mikutano kubwa mbili na kumbi ndogo ndogo kwa ajili ya vikao. Katika Afrika Mashariki, Parrot Hotel kwa sasa ni hoteli ya mfano kutokana na ubora wa huduma zake.